Yes, bwana, kama unakumbuka wakati ambapo Nandy alipewa tenda na Haji Sunday Manara kuweza kutoa wimbo ambao ameuandaa kwa ajili ya mahusiano yake, nikimaanisha kwamba alitoa ofa kwa msanii yote ambaye ataweza kuandika nyimbo nzuri haswa katika penzi lake. Mwisho wa siku da unono likakwenda kwa Nandy, na mwisho wa siku Nandy akaja kuiachia da, na kitu ambacho kilichopelekea baadaye Nandy alivyoona ukubwa wa ile ngoma basi akaja kuifanyia remix na Alikiba. Mwisho wa siku tukaona ngoma ikaenda sana. Sasa hii imejirudia kwa Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize aliachia wimbo wa Yanga Bingwa ambao aliutoa kwa ajili ya kuwapa burudani haswa mashabiki wa Young Africans katika kilele cha Mwananchi. Mwisho wa siku tumeona kwamba wimbo wa Yanga Bingwa ukawa ni mkubwa zaidi, kitu ambacho kimepelekea Harmonize kuweza kubadilisha na kufanya wimbo wa kipekee, yani kwamba huu sasa sio rasmi kwa ajili ya Yanga, huu rasmi kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo Harmonize ameweza kupatia jina la Ujana na kuna mashairi ameweza kuyatumia. Pengine kwamba Harmonize kuna kitu ambacho alikiona kwamba kupitia huu wimbo wa Yanga Bingwa ushakuwa mkubwa, basi inabidi niubadilishe, niupeleke katika mazingira fulani hivi ambapo yeye aliona ni sahihi kwake. Sasa kitu ambacho nimekuletea hapa sasa hivi ni kwamba ukiangalia ama ukisikiliza Yanga Bingwa na ukisikiliza hii Ujana utagundua kwamba the same melody, kwamba Harmonize ametumia melody moja. Of course ni ngoma zote za kwake yeye, lakini kuna melody ambayo Harmonize ameweza kuitumia, na moja kati ya wasanii ambaye anasifika sana kwa melody kali basi ni Harmonize. Kwa hiyo kitu ambacho leo nimekuletea ni udadavuzi ama kuchambua huu wimbo mpya wa Harmonize unaoitwa Ujana. Of course umetoka hii leo na sasa hivi ninavyokuambia una takriban masaa 4 hivi kuelekea matano, na jumla watazamaji sasa hivi kama 5,000 hivi, yani 5,000 hivi kwenda juu, yani inacheza hapo. Of course kama nilivyokuambia kwamba Harmonize amerelease Ujana, na leo nimekuletea uchambuzi haswa kuweza kudadavua mistari ambayo Harmonize ameweza kuitumia. Of course ni melody moja, ukiangalia Yanga Bingwa ama ukisikiza Yanga Bingwa na hii hapa Ujana, utagundua kabisa yes, Harmonize ametumia melody moja. Na nimeona kuna mmoja kati ya watu ambaye amesema kwamba kupitia huu Ujana, yani wimbo wa Ujana, ameipenda zaidi ile ngoma ambayo Harmonize alitoa kwa ajili ya Yanga, kipande cha mwisho mwishoni, dobi dobi. Nadhani watu wa challenge wanaelewa nini ambacho nazungumza. Sasa najaribu kupita katika mistari ambayo Harmonize ameweza kupita katika wimbo huu wa Ujana. Kwanza wimbo unaitwa Ujana. Wakati ambapo Harmonize anaanza kabisa na kuuliza kwamba hivi ujana upoje? Na yeye pia shabiki wa Top Level unaulizwa ujana upoje, utanijibu katika comment yako kwamba jamani African Voice ujana upo hivi na hivi na hivi na hivi. Harmonize ameuliza ujana upoje? Anakuambia kwamba kuna muda naweka malengo, nikizipata nimiliki mjengo, niwekeze niwe na kitengo. Yaani kwamba yeye kuna muda Harmonize anawaza aweke malengo, akizipata pesa amiliki mjengo. Lakini sasa kitu ambacho anakiwaza pia awekeze awe na kitengo, bosi nikifa niache pengo. Yani kwamba endapo akimiliki mjengo, akiwa na malengo, vitu kama hivyo ashawekeza, basi yeye atakuwa ni bosi. Lakini sasa kitu ambacho yeye anakiona kabisa katika hayo malengo yake ni kwamba kitengo chake haswa cha ubosi, akifa akiwa na pengo, yani kwamba inaonekana kwamba bosi kafa, basi kuna vitu ambavyo vimemisi ama havitoweza kuendelea. Ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kukilenga haswa hapa. Sasa bosi nikifa niache pengo, ila pisi hizo pisi hizo pisi hizo nikiziona moyo unadunda dunda tena. Yani kwamba akiwaona warembo maslay queen, madada ambao siku hizi bwana wamekuwa wakiacha mtazamo mwanya kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize anasema kwamba pisi hizo pisi hizo nikiziona moyo unadunda dunda tena, pombe hizo pombe hizo nikiziona moyo unadunda dunda tena, moshi huo moshi huo nikiuona unadunda moyo wangu unadunda dunda tena, mikeka mikeka hiyo nikiona moyo unadunda dunda tena. Lakini pia Harmonize ameendelea kwa kusema hivi, kitoto cha 2000 huko nyuma kilivyo nawili, wewe uogopi? Ehe. Harmonize akwambia kwamba kitoto cha 2000 huko nyuma kilivyo nawili, wewe uogopi? Nakuuliza shabiki wa Top Level, shabiki wa Top Mastori kwamba ukiwaona watoto wa 2000 huko nyuma walivyo nawili, wewe uogopi? Au uogopi jela? Okay, Harmonize ameendelea kusema hivi, how can I keep my money? Wenzangu wapo batani, ujana kitu gani? Mbona kila kitu natamani.
Kwa kijana ambaye anataka kuwa na malengo, nadhani kwamba hapa mwishoni Harmonize kuna kitu anajaribu kuweza kutukumbusha, ni kwamba how can I keep my money? Yani kwamba unawezaje kuweka pesa zako, wenzako wapo batani. Yani kwamba kuna watu ambao wapo batani, wewe unaweka malengo, unaweka pesa zako. Sasa ujana kitu gani? Mbona kila kitu natamani? So kama Harmonize anakushauri kwamba usiweke pesa zako, usitunze vitu vyako, uende kwa masuala ya bata, no. Sasa wewe ndio kitu ambacho inabidi uangalie bwana, yes, mimi naweka pesa zangu, kuna watu ambao wako batani. Ujana ni kitu gani? Nini ambacho natakiwa nifanye katika ujana? No, Harmonize ametupa ujana. Pengine kwamba Harmonize alikuwa na lengo hasa la kuweza kuwaelimisha vijana wengi ambao sasa hivi wanashindwa kuweka malengo yao, wanashindwa kutengeneza status zao, wanawaza tu masuala ya bata kwa sababu wenzao wanapiga bata. Kwa hiyo nao wanaamini kwamba yes, ujana ni kitu gani, bora ni nipige zangu bata, malengo baadaye. Yes, bwana, mimi niko nakuletea uchambuzi kuhusiana na wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Ujana, moja kati ya ngoma kali sana, nimesikiliza mara mbili tatu. Naamini kwamba hata wewe shabiki wa Top Level, shabiki wa Top Mastory, ukienda pale YouTube ukisearch Ujana yake Harmonize, naamini ukisikiliza mara mbili mbili tatu, naamini kwamba yes, Harmonize alikuwa na lengo hasa kuweza kuwafundisha vijana namna gani ambavyo wanatakiwa kuwa na malengo katika maisha yao. Bata, masuala ya mapombe, masuala ya vinywaji, vitu kama hivyo, masuala ya mademu, ni vitu ambavyo havina maana haswa katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu ambacho wewe unachotakiwa ni kwamba kutengeneza status yako, hata ukifa basi uache pengo kwa jamii, lakini pia katika vitu vyako ambavyo utakuwa unamiliki. Lakini kitu kingine nachosema kwamba kuna muda naweka malengo, nikizipata nimiliki mjengo. Kwa hiyo kwamba katika maisha yako kijana mwenzangu, unapaswa kuwa na malengo ili pesa zako ambazo ukizipata basi japokuwa unamiliki kiasi gani, basi jaribu kuweza kupata mjengo, kitu ambacho kimekuwa ni ndoto za watu wengi sana kuweza kupata mjengo. Kwa hiyo kitu ambacho unashauriwa na Harmonize ni kwamba kuwa na malengo, waza bata, masuala ya vitu vingine, maamuzi ni yako kwa hapo. Lakini kitu ambacho nakushauri ama nahitaji kutoka kwako shabiki wa Top Level, shabiki wa Top Mastory, ni kwamba kwa hiki ambacho Harmonize amekiimba, lakini na mistari ambayo nimekuletea, basi naamini moja kwa moja utaweza kuisikiliza, lakini pia nataka uweze kunijibu katika sehemu ya comment. Wimbo wa Harmonize unaonaje? Harmonize ametuliza kwamba ujana ni kitu gani? Pengine wewe shabiki wa Top Mastory, nenda pale katika sehemu ya comment niambie bwana, kwa jinsi ambavyo unaelewa kwamba ujana ni kitu gani. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastory kutoka hapa Top Level. Sina la ziada, I'm signing out. Tukutane wasaa kama huu, wakati kama huu. I'm signing out. Bye bye.